Maji basi hapa tupo katika tawi la Yanga Damu Kasulu. Tuko na kiongozi wa klabu ya Yanga Damu tawi la Kasulu, Bwana Machokuona maarufu sana kwa jina hilo, lakini ana jina lake halisi ambalo basi tutapata kumsikia na kufahamu kila ambacho wanakifanya. Karibu sana Bwana Machokuona, pengine mpe utambulisho hasa anayekutazama, lakini utupe overview ya tawi lenu kwa sasa, kipi kinaendelea ndani ya tawi la Yanga Damu Kasulu hapa?
Kwa majina naitwa Raymond Mateo Simfukwe, ni mwenyekiti wa Yanga Damu wilaya Kasulu. Tawi baada ya kulifungua, mikakati tulionayo kuanzia sasa mpaka mwaka unaokuja, cha kwanza kabisa ni kuhakikisha wanachama wote wamepata kadi za chama cha Yanga. Alafu cha pili, tuna mikakati ya kuweka rasilimali kwa ajili ya kuendeleza hili tawi letu ambayo tulishaweka kwamba kila mwanachama ambaye atakuwa mwanachama hai atatoa mchango wa shilingi 10,000 wakati tunasubiria kadi zinakuja. Na hivi ninavyoongea tulikuwa na kikao siku ya Jumatatu makao makuu ya Yanga. Kilichoongelewa pale ni kuhusiana na upatikanaji wa kadi. Cha kwanza kabisa ni kulipa 10,000 kwa ajili ya ada ya kununua kitabu ambacho kina maelezo yote kuhusiana na upatikanaji wa kadi na mwendelezo wa matawi yote Tanzania nzima. Cha pili ni shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua katiba mpya iliyopitishwa na serikali. Hivyo basi, kulingana na hali kama hiyo, katika tawi letu mikakati ndio hiyo, na ndio maana tumesimamisha mambo ya mikutano ya kuanzia mikutano ya wanachama, mikutano ya viongozi kwa ajili ya kusubiria uje ule mkakati wa kutafuta kadi. Wakishapata formula zote za upatikanaji wa kadi, tunawatangazia wananchi waje kukata kadi za wanachama. Yaani then tukishakata kadi za wanachama, tutajua sasa wanachama halisi na walio hai ni wangapi. And then ndio tunaweka mkakati wa kuanzisha SACCOS kwa hapa ofisini kwetu. Mitazamo yetu ndio hiyo.
Okay. Kabla ya vikao hivyo, mpaka sasa hivi mlikuwa mna wanachama wangapi ambao wako tayari na wanahitaji kupata kadi za wanachama?
Mpaka sasa hivi tunafungua tawi, tunaomba kwanza kufunguliwa tawi. Tulikuwa na wanachama 175 ambao tulikuwa nao kwenye mkono. Wengine ambao wanataka kujiunga zaidi ya 175 na wengine tumepiga kuja kupiga hesabu tumekuta zaidi ya wanachama 450 kwa Kasulu nzima.
Upande wa SACCOS hasa, hiyo SACCOS itakuwa ni ya wanachama tu wa Yanga pengine, au mimi nikiwa shabiki wa Simba au klabu nyingine sipaswi kuja kujoin au kuja kupata pengine mikopo na kadhalika, ama itakuwaje yani uendeshaji wake?
Uendeshaji wake kwanza kabisa tutataka wale wanachama halisi ambao wenye kadi. Maana kadi ziko aina tatu. Kuna za wanachama, kuna za wapenzi na kuna za watoto. Ambazo tukishapata jumla ya wanachama kama hao itakuwa ni SACCOS ya wanachama peke yake. Isitoshe, and then tutakapokuwa tunaendelea, sisi chama chetu au klabu yetu haibagui. Kama wewe ni mwana Simba ukaamua kuja kujiunga na sisi tunajua wewe ni mwenzetu, tunakukaribisha.
Okay, mwakani hasa kipi ambacho tunaambia mashabiki wa Yanga lakini pia na timu zingine tunapokwenda kufunga mwaka na kujiandaa kupokea mwaka mpya wa 2022?
Mimi ninachopenda kusisitiza kwanza kabisa ni upendo. Upendo, ushirikiano na amani iwepo. Alafu kufungua tawi sio mwisho kwamba ndio tayari mmeshashinda. Kuna kuliliendeleza tawi. Likishafikia daraja fulani ndio sasa wanachama na wapenzi wanaweza wakahoji kwamba kutokana na hali halisi tawi letu tumelisukuma mpaka tumefika amount kiasi kadhaa. Tuna vitega uchumi. Hapo sasa tunaanza kukopeshana. Kwa mwanachama ambaye amepatwa na matatizo ya msiba, kwa mwanachama ambaye atakuwa na sherehe, ana uwezo wa kukopa hiyo hela na akairejesha bila riba. Au kufanya shughuli za maendeleo. Kwa mfano kama mpaka sasa hivi tuko kwenye mikakati ya kuanzisha matawi. Kwa maximum nilivyoambiwa na makao makuu kwamba inatakiwa tawi la Kasulu imepungua sana, tupate matawi mengine zaidi ya matano.
Na kwa unavyoona hali ilivyo ya wilaya Kasulu, unahitaji mtakuwa na matawi haya matano au yatakuwa zaidi?
Yanaweza kuwa zaidi hata saba, kwa sababu kwa muda huu bado hatujapata kadi, lakini tuna matawi matatu ambayo wamesha apply na majina yao ninayo: Kabanga, Murufiti na Mgombe, wako tayari.
Okay. Maeneo mengine kama wanakutazama hivi wakihitaji kupata ama kufungua tawi kwenye eneo lao, wanapaswa kufata vitu gani hasa ama kukidhi vigezo gani?
Cha kwanza wawe na wanachama wasiopungua 100. Waandike majina yao, namba za simu, and then kuna fomu ya kujaza ya kuomba kufungua tawi. Wakishaomba fomu za kufungua tawi, kuna kipengele kimoja cha kutengeneza ofisi. Hayo, kishatengeneza ofisi na kujenga jiwe la msingi na majina yale yakishaenda makao makuu, sasa ndo mnaomba sasa, baada ya kujibiwa, mnaomba sasa kupata mgeni rasmi wa kuja kufungua tawi.
Na ninyi mmejiwekea malengo kwa mwakani hasa mwisho mwezi wa ngapi hivi mwe mmefungua walau matawi hata matano hayo?
Kwa mwakani tuna uwezo wa kufungua hata matawi 7.
Mnawaza mwisho lini, yani deadline ya ninyi kufungua? Mnataka mwisho kwamba kufika mwezi wa pili tuwe tumefungua labda matawi kadhaa, ama kufika mwezi wa kwanza tuwe na matawi haya, yani mpango ukoje hapo?
Mpango tulionao deadline ni mpaka mwezi wa 6 tuna matawi 7 au 5, kwa sababu ni wanachama wengi na vijiji vingi vinavyoomba kutaka kufungua tawi. Lakini sasa kwa sababu bado hata ili tawi mama hatujapata nyenzo za kufanyia kazi. Yaani neno tawi ni kupata nyenzo za kufanyia kazi. Aidha ni kitu gani kifanyike ili kupata kadi ya wanachama. Wanachama wanakuja. Wakishakuja wakachukua kama ni fomu, kama ni nini ya kutengeneza, ya kuomba kuomba kadi. Ina maana sasa inakuwa ni urahisi kuuliza kila sehemu wanataka kufungua mna wanachama wangapi wenye kadi na ni wanachama hai. Watakishatuambia ni muda mfupi tu kufungua tawi.